Basi pilot moja kwa moja hadi kwa Duygu.
Duygu.
Alimwita Duygu. Duygu aliweza kugeuka nyuma.
Madem vazgeçecektin, niye kandırdın peşinden?
Akamwambia, tangu umenikataa, unafata nini tena hapa?
Niye inandırdın,
Umenidanganya, ulinifanya nikuamini, lakini kumbe ulikuwa ni muongo.
kurdurttun?
Umefanya niamini ndoto ambazo si za kweli.
Dinle.
Akamwambia, sikiliza Duygu, sina cha kusikiliza.
Dinledim de ne oldu?
Siku zote unasema sikiliza tu hivyo hivyo.
Yalan oldu. Bana olan
Kila kitu kimekuwa ni cha uongo.
bırak
Yote ambayo umeniambia imekuwa ni uongo.
yalan.
Sikuamini tena.
Ya Duygu ama bak.
Hemen
Akamwambia, nisikilize, umesarenda, umejisalimisha, umeshindwa manake.
ettin ya. Mücadele edeceğine inan.
Umeshindwa kupigania penzi ambalo nalipenda. Nitakuamini vipi?
Sen benden vaz.
Umenikataa wewe.
Vazgeçmedim.
Akamwambia, sijakukataa, umenikataa bana. Basi ilibidi amvute aweze kumwambia kwa kina. Akamwambia, pilot, naomba uniache.
Bırak beni.
Bırak.
Niache niondoke. Amesema siwezi kukuacha uondoke.
Bırakmam.
Sitakuacha uondoke hata siku moja.
Ben sana
Hata kama nikitaka uondoke, moyo wangu hauruhusu hilo.
kalbim buna izin vermiyor.
Wewe ni Duygu wangu. Mimi ninakupenda siku zote. Akamwambia pilot,
Yani
kwa hiyo sisi hatujaachana, bado tuko pamoja.
Biz birbirimiz Duygu.
Nakupenda Duygu, na wala siwezi kukuacha kwa sababu nakupenda.
Çünkü ben seni gözümle değil,
Hebu angalia machoni mwangu, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
gönlümle sevdim. Anladın?
Unaelewa hilo hivi? Unaelewa ninachomaanisha?
Bak,
Sikiliza,
şu sol yanımdaki cevher
hata moyo uweze kuwaka moto vipi, hauwezi ukazimisha penzi lilokuwa ndani ya moyo wangu.
sürece ben be kadın
Siwezi kukutoa ndani ya moyo wangu, siwezi kukuacha hata siku moja.
ben
Kwa hiyo mimi aliweza kumkumbatia. Basi alimkumbatia kwa muda mrefu sana.
Yürü.
Huku upande wa pili Uygar anajaribu kutafuta njia. Anaambia polisi wamefunga njia zote.
Kaçacağım tabii.
Anaambia tutafanya nini sasa?
Kimseye bırak.
Siwezi kumwacha Sevda kwa mtu yeyote yule.
Çabuk çabuk.
Wewe nenda, alafu mimi nitakuwa nakuja nyuma. Niache nimekwambia. Niache niondoke. Lakini Uygar ameng'ang'ania. Amemtuma Sapo atangulie kabla ya kusafisha njia hivi, alafu yeye anakuja nyuma. Sapo alianza kuondoka. Then Uygar alimuingiza Sevda ndani ya gari, ikiwa lengo yeye aje nyuma, ili kama kuna tatizo basi ampigie simu. Lakini ile Uygar anatoka tu na Ali naye anaingia, anamuona Uygar akiwa anaondoka. Anasema Sevda, basi ilibidi aanze kumuunganishia. Anasema niache, anaangalia kwenye side mirror, anaona gari ya Ali inamfuata. Anasema huwezi kumchukua Sevda kutoka kwangu. Sema Ali. Basi bwana, ikawa ni mashindano ya magari sasa. Sevda akiwa anapiga kelele anamwita Ali.
Yolun sonu Uygar. Yolun sonu.
Anamwambia huu ndo mwisho wako Uygar.
Bana kaçışın yok.
Huwezi kunikimbia zaidi. Unapeleka wapi? Unakimbilia wapi? Niache nimekwambia.
Göreceksin. Göreceksin, gideceğiz buralardan. Dur diyorum.
Basi mafuta yanakanyagwa kweli kweli.
Duracaksın bizi. Ne yapıyorsun?
Niache nimekwambia. Sevda anajitahidi kumzuia Uygar asiendelee kukimbia. Ali anamwambia kuwa mvumilivu Sevda.
Oturduğun yerde.
Tulia kwenye sehemu yako. Basi spidi kweli kweli.
Yok Uygar.
Anaambia muda huu wala sitakuonea huruma ise. Upande wa pili wapendanao wawili wameshamaliza matatizo yao.
rüya varmış. Var ya, o kadar
Anaambia nimepigwa risasi nyingi sana, nimechomwa visu vingi sana, lakini maumivu ambayo nayapata kwenye penzi lako ni ya hali ya juu sana.
yemin ediyorum bu kadar yanmamış.
Bir daha yanmaz inşallah.
Anamwambia haitakuwa tena insha Allah. Saizi mambo yako bulbul.
Daha fazla birlikte yürümesek mi?
Inatakiwa tusiende mbele zaidi, baba anaweza akatuona.
Olduğumuzu biliyorum.
Unajua inatakiwa endelee kuamini kwamba sisi tumeachana.
Hakikaten ya.
Sisi hatuwezi kuachana. Tutaachana vipi?
Birbirimizden kopamıyoruz ya. Babam ne der acaba? He? Bizim kafamızı
Babako atakuja kukubali tu siku moja. Naamini hivyo.
Biraz zaman geçsin.
Amesema usijali, nitamshawishi, atakuja kukubali huko mbeleni.
Ben onu ikna etsem. İyi geceler.
Sana da.
Basi alimwambia usiku mwema kisha akamwaga. Lakini Nejm bado anamfuatilia. Wakati Duygu anaingia ndani, Nejm yuko pale, alikuwa anamsubiria. Anamwona pilot akiwa anaondoka. Leo anaweza kamteka kwa mara nyingine tena.
Ali ne olur yetiş.
Basi huku mashindano ya magari bado yanaendelea.
Ne olur yetiş.
Anaambia vumilia Sevda, nitakuokoa muda si mrefu.
Ali seni öldürecek.
Ali atakuua nakwambia. Kelele bwana, acha kuongea. Unanivuruga na mazungumzo yako hayo.
Kaçamayacaksın Uygar.
Ambia vumilia tu Sevda.
Nereye kadar kaçacaksın?
Utaendesha hadi wapi lakini? Hadi wapi utaendesha? Kelele. Basi anaangalia mbele na kuta askari wanakuja. Anasema imekuwaje tena? Wametokea wapi hawa? Alichoamua alibidi aingie njia ya pembeni. Ni alichepuka. Aliacha njia kuu. Askari pamoja na Ali walimuungia huko huko. Anaendesha gari bila kujua kwamba huko anakwenda mwisho wa barabara. Alifika sehemu kuna ukingo, yani hakuna njia tena. Ilibidi enda akamtoe Sevda.
Gidemezsin.
Twende huko. Unapeleka wapi lakini? Muda huo pia Ali alikuwa anafika. Hakika ulikuwa ni mwisho wa Uygar. Basi alichomoa bastola.
Yaklaşma.
Aliambia usisogee. Usisogee. Tamuua huyu. Ali, Uygar, huwezi kukimbia tena.
Kaçacak yerin kalmadı. Bırak Sevda'yı.
Achilie Sevda.
Yaklaşma Ali.
Akaambia usisogee karibu Ali. Nitamshuti huyu.
Uygar!
Uygar.
Bırak o silahı.
Wala muda huu alikuwa amekuja Mr. Kutbe na askari wake.
Silahı da
Askari wake hata wasiwaamini mimi.
bırakmam.
Alimwambia siwezi kumwacha Sevda wala siwezi kuachilia hii silaha.
Ki Uygar.
Unataka kufanya nini Uygar? Nakuomba niachilie basi. Niache niondoke. Nakuomba uniache. Chini ni mbali kweli kweli ese. Yaani kama wakidondoka hapa hakuna anayepona.
Birlikte
Amesema kama nitakufa basi tutakufa wote pamoja hapa. Hakuna mtu ambaye atakuchukua kutoka kwangu. Kama usogee karibu nimekwambia, kaa mbali.
Sevda'yı bırak.
Akamwambia mwache Sevda aondoke, tazungumza Uygar. Akaambia hapana, hakuna makubaliano yoyote Mr. Kutbey.
Yolun sonuna geldiysem karımı alıp öyle gideceğim.
Nasema nitakufa hapa na mke wangu. Hakuna mtu ambaye atamchukua. Akamwambia hapana.
Sevda'yı benden alamazsın Ali.
Huwezi kumchukua Sevda kutoka kwangu Ali. Huwezi kumchukua mke wangu. Na wala siwezi kumwachilia huyu.
Sevda!
Anambia Sevda,
Gözlerime bak Sevda.
angalia macho yangu Sevda. Ali. Sote wanashangaa Ali anataka kufanya nini? Hata sisi hatujui nini ambacho anataka kufanya. Gari pia na dua
Korkmadan.
bila uoga. Angalia macho yangu.
Korkmadan.
Niangalie mimi bila uoga wowote ule.
Ne oluyor?
Anaambia usisubutu kufanya chochote kile.
Yapabilirsin Sevda.
Unaweza kufanya hivyo Sevda.
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Unataka kufanya nini lakini? Kaa kimya nimekwambia. Usijaribu kufanya chochote kile. Walipeana ishara.
Şimdi!
Sasa hivi walipiga kifuti kimoja cha mawe, alafu ikapigwa risasi moja kwa Uygar. Uygar mpaka chini yule. Asante kwa kushiriki babake. Sevda amini. Uygar ameenda, maporomoko ni marefu sana na amepigwa risasi pia. Ali. Basi Mr. Kutbe anawahi.
Buradan canlı çıkamaz. Sayın
Ataweza kupona kweli hapa? Hebu atume watu wakachukue maiti yake. Itafute maiti iletwe hapa.
Çok korktum, yetişemem.
Nilikuwa ninaogopa sana.
Korkma sen.
Anaambia usiogope tena. Huna haja ya kuogopa.
Dua ettim biliyor musun?
Unajua niliomba sana, nilisali sana.
Bana dedin ya.
Uliniambia niwe nasali pindi ninapokuwa na matatizo. Nahisi pengine imesaidia.
Ettim, sen geldin.
Kwa hiyo ni maombi yangu ambayo nilikuwa nimeomba.
Sen benim kabul edilmiş duamsın.
Hakika maombi yangu kweli yamepokelewa. Asante Ali.
Seviyorum seni.
Alimwambia nakupenda Sevda.
Seviyorum Ali.
Nakupenda Ali. Basi wakiwa wamemaliza ule ahma ambayo ilikuwa inawakumba, waliweza kukumbatiana hivyo na moja kwa moja walirudi nyumbani.
Dört gözle bekliyorum.
Amesema mama alikuwa anakutafuta sana, kwa hiyo inabidi uende. Mama yake anaangalia, mbona Sevda amerudi. Alimpungia mkono mama yake akimwambia kwamba nakuja, acha kuwa niagane na mpenzi hapa.
Ali.
Ali.
Sevdam.
Sevda.
Bu Uygar kabusu bitti değil mi?
Kwa hiyo huyu mpuuzi Yugari habari zake zimeisha, si ndio? Akamwambia habari zake zimeshaisha.
Uygar.
Kwa hiyo Yugari amekufa, si ndio eh? Akamwambia ndio.
Evet.
Yugari amekufa. Basi kama Yugari amekufa, nini kinachofuata nafikiri? Ozlem anatoka nje, anawakuta mme wake wa zamani akiwa yuko na mpenzi wake mpya.
Peki ne olacak?
Anaambia nini kitatokea sasa? Anamwambia, na muda huo Meral, Sinani, Tukche wanakuja pia wanashuhudia.
Sevda.
Anamwambia saizi unaenda kuwa mke wangu. Unaenda kuwa mke wangu Sevda. Ozlem anayasikia haya maneno. Wote wanayasikia haya maneno kutoka kwa Ali.
Bu defa gerçekten.
Wakati huu utakuwa mke wangu kweli. Haitakuwa ndoa ya uongo tena. Basi Ozlem nakwambia haamini kile anachokiona. Basi taratibu mdogo mdogo, slow motion fulani hivi. Hii sio slow motion ya kutengenezwa, ila huwa inatokeaga hasa mkiwa mmekutana watu ambao mnapendana. Pindi lips zinasogeleana, basi husogea taratibu hivi, huku wapambe wakiwa wanashuhudia pembeni. Na mchoma Ozlem kweli kweli, aina ya watu wanakisiana mbele yake huku akiwa anashuhudia. Aisee. Basi na mimi hapo nasema sina kilichonibakisha. Samahani sana, mambo ukia ya kuwa bulbul, vitu vilikuwa vinakatakata kila wakati, lakini si mbaya, nimekuletea ile burudani ambayo ulistahili kuipata. Basi unachotaka.